Watu wengi wamekuwa wakija sana katika inbox zangu WhatsApp, Instagram, TikTok pamoja na Twitter wakihitaji niwape michongo ya kupigia pesa. Nikaona isiwe noma, basi leo nitakwenda kuelekeza njia mbili ambazo unaweza kuzitumia kuingiza kipato kwa kutumia simu yako, laptop yako ama kifaa chako chochote ambacho kinaweza kuaccess internet pasipokuwa na mtaji wa kiasi chochote. Unachohitajika kuwa nacho wewe ni bando tu. So hakikisha kwamba unakuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Don't skip. Mtandaoni kuna pesa, ila sasa ili kuzipata pesa hizo inahitaji mtu ambaye ni mvumilivu, mtu ambaye hakati tamaa, mtu ambaye hafanyi kitu fulani kwa sababu mtu mwingine amefanya, na pia inahitaji mtu ambaye ni mpambanaji sana. Kama wewe sio mvumilivu wala sio mpambanaji au huna juhudi katika kile kitu ambacho unakifanya, basi itakuwa ni ngumu sana kutoboa au kupata mafanikio yoyote mtandaoni. Tukianza na njia ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia wewe kupata pesa au kujiingizia kipato kila baada ya mwezi mtandaoni pasipo wewe kuwekeza kiasi chochote zaidi tu ya wewe kununua bando lako na kukaa na simu yako. Ya kwanza ni YouTube. Oh my God. Wow. YouTube ni mtandao ambao unalipa sana, lakini pale ambapo kama utakuwa unafanya bila ushindani na mtu yeyote, na pia kama utafanya kwa interest yako. Watu wengi hufungua YouTube channel wakidhani kwamba ni rahisi ili ukaweze kuapply monetization ama ukaanze kulipwa na YouTube. Hapana, haipo hivyo. Ni rahisi tu pale kama utafanya kwa moyo na pia utakuwa na juhudi katika kile ambacho unakifanya, kwa sababu watu wengi unakuta mtu anafungua YouTube channel lakini anahitaji apate subscribers 1000 ndani ya wiki au anahitaji apate subscribers 1000 ndani ya mwezi, kitu ambacho ni kigumu. Ila kama utaamua kufungua YouTube channel yako ambapo ukatafuta topic yako moja ambayo unaijua vizuri, labda ni teki ama wewe unajua mambo sana ya kupika au wewe unajua sana mambo ya kuchora, unachotakiwa kufanya wewe ni kwamba utatengeneza content na pia hautakiwi kujali idadi ya viewers, kwamba umeposti video usitegemee kwamba itapata viewers 1000 labda ndani ya masaa 5. Hapana, wewe posti itapata viewers wawili, kesho tena posti itapata viewers mmoja, kesho posti isipate viewers, continue posti. Lakini pia unaweza kushare zile video zako ambazo unaziposti YouTube ukaziweka katika platform labda ni ya TikTok ama ya Instagram. Watu wa TikTok watakapoiona video ile wakaipenda, watakuja kwenye YouTube channel yako watasubscribe, na hapo ndipo utaweza kupata subscribers 1000 ama wafuasi 1000 ambao watakuwa wakifuatilia kazi zako wewe ambazo utakuwa unaziposti katika YouTube channel yako, na pia itakusaidia wewe kupata masaa 4000 ambayo yatakuruhusu wewe kuingia kwenye YouTube monetization, ambapo utaanza kulipwa kwa kitu ambacho ulikuwa unakifanya ndani ya muda fulani. So ili uweze kuanza kulipwa na YouTube unahitajika uwe na subscribers 1000 na masaa ya watazamaji ama watch hours 4000 ndani ya mwaka mmoja. Hapo ndipo utaweza kuingia kwenye mfumo wa malipo wa YouTube na ndipo utaanza kupokea maokoto. Kama umenielewa sana, basi chini ya video hii kuna button imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba unaigusa button hiyo. Ukishaigusa imewaka kama hivyo, unaigusa tena na zinagusa all. Ukishagusa all hapo utaambiwa you will get all notification, na hapo utakuja kugusa kuna alama ya like, utagusa like na pia ikikupendeza zaidi una comment. Njia ya pili ambayo unaweza kuitumia ili kwenda kujiingizia kipato pasipo kuwekeza zaidi ya wewe kununua bando lako hata kama ni la shilingi 500, shilingi 300, na zeni ukafanye baadhi ya taski ndogo ndogo na ukaweza kulipwa. Njia ya pili tunaita influencer.
Let's go, boy!
Influencer ni mtu ambaye anafanya kazi ya mtu na baada ya hapo anaikabidhi kazi ile na hapo ndipo anapolipwa. Kwa mfano, mimi labda natoa kazi, nahitaji mtu anitengenezee logo au nahitaji mtu aniandikie barua ambayo itakuwa labda na maneno 300, iwe na font size hii, iwe na Times New Roman, so then naipublish katika mtandao. Mtu ambaye ataichukua ile, ambaye ndio influencer, ataifanya ile kazi kama mimi nilivyotaka. Atakaponitumia mimi nitamlipa kile kiasi cha pesa ambacho tulikuwa tumekubaliana. Okay, sasa swali linakuja, unazipata wapi hizo kazi? Okay, nitakwenda kuonyesha majukwaa ambayo yana upload kazi hizo. Majukwaa mawili ambayo yana uhakika ni kama yafuatavyo. Utaingia Google, then uta search Upwork. Uta search Upwork kama hivyo na then uta search. Of course web ambayo tutakwenda kuitumia ni hii ya kwanza ambayo ina alama ya kijani. Utakwenda kuifungua hii hapo na then utakwenda kutengeneza account yako, uta login Uta sign up then uta login, na huko utakutana na baadhi ya kazi ambazo huwa zinafanyika huko. So huko utaweza kupata makala ya kazi mbalimbali ambazo zimekuwa uploaded na baadhi ya pesa ambazo wanakuwa wamekuwekea hapo kwamba tutakulipa kiasi fulani, utufanyie kiasi fulani, tuandikie kitu hichi, tutafanya hichi. Kama labda tunaweza tukasema kama hii hapa. Hii kazi imepostiwa jana. Hapa muone imeandikwa posted yesterday, imeandikwa medical writer needed to write article on life story modification. Hii hapa. Ngoja tuifunge. Muone hii ni kazi umepewa kazi hii hapa, labda unatakiwa uandike hii kazi iconfirm, yani iconcern hivi vitu. Kwa hiyo lazima uzingatie vitu ambavyo vinahitajika ili ukaweze kwenda kulipwa. Kwa hiyo pindi utakapomaliza utalipwa. Utakapomaliza kufanya kazi yako utalipwa pesa yako kulingana na kiasi ambacho mmekuwa mmekubaliana. Na jukwaa lingine la mainfluencer ambalo linaweza kukuingizia wewe kipato kwa kufanya baadhi ya kazi inaitwa Fiverr. Ingia Google una search Fiverr, Fiverr double R, then hii hapa ya kwanza imekuja, utaifungua na hapo uta login, na huko utakutana na baadhi ya kazi ambapo unaweza ukaambiwa labda utengeneze logo, utengeneze vitu mbalimbali. Unaweza ukasikia kama kuna kazi hii hapa umeambiwa create a minimalist logo design for your business. Umeona, utengeneze logo na kiasi cha pesa umewekewa hapo kwamba unalipwa kiasi fulani kama utaweza kutengeneza logo kama hii. Mpaka hapo natumaini kwamba mmenielewa. So guys, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kama umependa video hii, hakikisha kwamba unatufollow kwenye social media zetu zote, tunatumia kama josephleonard78, na pia Telegram unaweza kutupata kwa kuingia kwenye search button pale ukasearch josephleonard78 ukajiunga kwenye group letu la Telegram.